Loves, good morning. Welcome back again to Cyntah's Corner. Yes, good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching me from. Salimika, pokea salamu kutoka kwangu. So, if you're new to this channel, please make sure you like this video, give it a thumbs up, leave a comment down there in the comment section, and most importantly, don't forget to turn on the notification bell so that anytime I get to post a video, YouTube will automatically notify you and you will never miss any of my videos, your videos. Anyways, if you're new returning subscriber, thank you so much for the love. And if you're new subscriber, welcome, of course. Welcome at home and feel at home. Let's get straight to the video of today. So guys, yo guys, let's talk about Dem wa Facebook and Oga Obinna relationship. We all know that these two people are always together. These people are there for each other. These people love each other. That is the fact, and you should accept it. So guys, kuna kaissue kidogo and tutakuwa tukikaongelelea hapo mbele tukisonga. So make sure you watch this video mpaka mwisho ndo uweze kujua the issue I'm talking about. Okay? So we know that Oga Obinna and Dem wa Facebook, they have been through it all. Wamepitia matusi, wamepitia, yani hao watu hakuna kitu hawajapatana nayo kwa hii online. Ni kuzoea, wamezoea. Dem wa Facebook was very weak, but vile alipatana na Oga Obinna akamwambia, yo, in these streets lazima ukuwe strong, lazima u mind your business, usimind what people are talking about you. And akasikiza. That's why hata siku hizi unamsikianga akisema that wanatutusi na sisi tunawarudishia na mafanikio. Hakuna kutusiwa then urudishe na matusi. No. Chenye Mungu atakufanyia ndio kitawapiga shock, kitawapea pressure. Si mnajua ile time ya weekly shock kupoziwa, watu walikuwa hata kwa TikTok wana form groups, vikundi, wanaungana wa mama, and they are big women, watu wa mama wazee kwenda kutusi Dem wa Facebook ati ndo aachane na Oga Obinna. But saa hii tushajua who was behind all these things. Mwenye alikuwa na fund watu pale kwa TikTok, mshamjua ni nani guys. And tunajua wamekapitia, by the way, ijakuwa rahisi, but all in all washawini kitu of course. Watu wamewapiga vita, watu wamewatusi, watu wamewatumia kwa DMs. Walianza na Obinna wakimwambia vile Dem wa Facebook hawezi saidika. Hizo si maneno zangu, but ni za Obinna mwenyewe ndo alikuwa anasema kwa interview fulani, na hizo ni day up last year na huko na huko. And also after wameona Obinna ni kama hataki kusikiza ama kuingia box, wakaturn tena kwa Dem wa Facebook, anza kumwambia, oh, usishikane na Obinna, oh ni baby daddy, oh ako na mama wengi nini nini nini. Dem wa Facebook hakusikiza. And that's why they are here. That's why bado wanasapotiana. Ndio mjue hao watu wanapendana. Mlisikia vile bibi alisema. Yeye anakaanga hivi, anasikia simu ndo hiyo. Hello, uko na kila kitu, uko na shopping, uko na kila kitu, mama? Hey, mama. Kama hakuna, Omosh anamchukua anaenda shopping. Isn't it that love and care? Eh? Hmm? Yeah, hiyo ni love by the way. And pia hii time ya yenye alimgift ile silver, ndio watu walikuwa wanapiga ile silver necklace, silver what, earrings. And then watu walikuwa wanampigana wana because baby, watu wengi walianza kusema that ni Obinna alimbuyia, but watu wengine walikuwa wana accept. Those are now the haters. Vile walisikia hivyo, Dem wa Facebook alikuja mwenyewe akaacha comment hapo kwa that nini video and akasema, of course the lover of silver Oga Obinna ndio alini surprise. Sasa hapo ndo watu walilipuka wakajua, yo, kumbe watu wako tu pamoja. Yo, wanapendana. Mahaters wako huko wakisema hawapendani, but watu wetu wako sawa. Yeah, wanapendana. And guys, now here is now chenye nilikuwa nataka kuongelelea.
Pia kuna hao watu, by the way, wameanza wakiona tu Dem wa Facebook with a guy, nao sana sana bloggers na TikTokers. Kwanza TikTok kuna kwa negativity, kitu kidogo tu kishafika huko inatembea tu kila mahali. Dem wa Facebook, remember kwa hii event ilikuwa ya the Big Six event, Big Six event, alikuwa pale and alisema, cause aliingia akiwa na Swings and then akaambia watu na mkiweka caption, mweke caption ziko na adabu. Msianze kusema ati Swings ni my boyfriend. Ni vile Dem wa Facebook ameelewa vile watu wako siku hizi. We bora tu umeupload video, umeweka caption tu mbaya mbaya ina mislead watu or caption haiendani na video. We tu unataka views but you don't care yule mtu mwingine atafeel aje. At this point, Dem wa Facebook already anaelewa au internet siku hizi ina work. So mkimwona na with a guy out there, msianze kusema ni boyfriend. Tafadhali. Utapatana, tuseme amepatana with a friend who is a man, and Dem wa Facebook said that almost 75% of our friends are men. So mkimwona with a guy, you guys mnakimbia kwa caption Dem wa Facebook, new boyfriend, oh Dem wa Facebook, sijui ameacha Obinna, oh sijui nini nini nini. Guys, let's change. Let's change and let's respect Dem wa Facebook, ndio? Yeah, of course washa win, we know wanapendana, their love iko to best, si ndio? We know that. We are waiting tuone kama, lakini vile kuna tufununu, Dem wa Facebook ni kama ataenda na Obinna kwa Dubai for the Easter holidays, but we are waiting. Akikosa tutajua that ameshikana. Of course, Obinna is always a busy man here and there. So kukosa kwenda kwake haimaanishi that anachukia bibi or what. No. Tutamuelewa cause yeah, tunampenda. Cause pia na hatuangalilia our girl vizuri sana and also wanasupport watu wengine huku nje. Guys, before muone makosa ya mtu, kwanza mnaangalianga zile mambo mzuri amefanya ni gani, then anzeni kumwattack. Unatoa wapi nguvu ya kuattack Obinna? Anything ikihappen, Obinna is there to fight for that person, hata kama ni nani. Hii time Obinna ana go through all this ya sijui who x what what, hakuna mtu celebrity ashaijitokeza enda akamtetea. But kitu tu ikihappen, hata kama ni ya nani, Obinna is there to advise that person, sijui nini nini. Yani Obinna ni mzuri kwa watu hata they don't deserve him, if I can say. Anyways, I don't want to talk that much. I don't want the video to be that long. Make sure you subscribe, make sure you like and share this video, guys. Let's meet on our next video. Road to 6K subscribers. Bye.